Ndugu zangu katika imani, wa min dhulmi zawjat, tukianza na jambo la kwanza ambalo ni miongoni mwa dhulma ya kuwadhulumu hawa wake zetu au kuwadhulumu hawa wanawake katika ndoa, an yamna azauju zawjatahu, an yamnaa azauju zawjatahu min ziyarati ahliha wa arhamiha, ni pale mwanamume anapoamua kumzuia mke wake au kumkataza mke wake asitembelee watu wake, asitembelee familia yake. Kuna baadhi ya sisi wanaume leo tangu tumewaoa wake zetu, wale wake hawajawahi kurudi kwenda kwao kusalimia. Yeye anaona kuishi na mtoto wa watu bila kumruhusu kwenda kuisalimia familia yake na kuangalia jamaa zake kwake ni sawa. Hili jambo ni makosa katika kisheria. Kwa nini wanaume wanalifanya jambo kama hili? Wadhalika bisababi khusumatin baina zauji wa ahliha mathalan, na hii ni kwa sababu ya ugomvi au kukosana huyu mwanamume na wale watu wa mke wake. Tunajua kuna baadhi ya wazazi ni wakorofi kwa wale wanaume ambao wameoa mabinti zao, lakini kukosana na familia ya mke wako isiwe chanzo na sababu ya yule mwanamke na yeye ukamtengenezea mazingira akawa anashindwa kwenda kuisalimia familia yake, kisa tu kwa sababu wewe hauelewani na baba yake binti, hauelewani na mama yake binti, au hauelewani na kaka yake au na dada yake binti, ikawa umemwekea yule mwanamke kizuizi ya kwamba siku ukiamua kuondoa mguu wako kwenda kuisalimia familia yako, basi tambua kuanzia siku hiyo mimi na wewe tumeachana. Haya ni makosa sisi wanaume tunayafanya kwa wake zetu. Fatabaka almar'atu hayra baina zawjiha wa ahliha, anabaki yule mtoto wa kike amechanganyikiwa, hajui amsikilize mume wake au awasikilize watu wake, kwa sababu akiamua kumsikiliza yule mume wake anatengeneza ugomvi baina yake yeye na watu wake, na akiamua kuwasikiliza watu wake anatengeneza ugomvi baina yake yeye na nani? Na mume wake. Sasa yule mwanamke anakuwa amechanganyikiwa, hajui aende kulia ama aende kushoto. La tadri ila aina tattajihu, hajui yule mwanamke ni wapi sasa anaelekea. Wa madha tafalu, na ni kitu gani atafanya, hajui maskini. Falyattaqillaha alazwaju, wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaume, wamuogope Mwenyezi Mungu Jalla fi ula waume. Wala yudkhilu zawjatihim fi khusumatin ma'a usarihinna, wasijaribu kuwaingiza wake zao katika ugomvi pamoja na familia zao. Falizauji huququn, huyu mume ana haki zake za kisheria. Wali ahliha huququn aidan, na vile vile watu wa mke wake wana haki kwa huyu mtoto wao. Isifikie mahala ukamtengenezea mazingira magumu yule mtoto wa kike. Wayambaghi lizauji, na inampasa huyu mwanamume au huyu mume, An yuina zawjatahu ala ta'diyati huquqi na ahliha, amsaidie mke wake juu ya kuzitekeleza zile haki zinazofungamana na familia ya kwake. Asiwe chanzo cha msaada kumsaidia mwanamke kuzivunja haki zilizopo baina yake yeye na familia yake. Mahma kana bainahu wa bainahum min khusumati, vyovyote itakavyokuwa kwamba mwanamume ana ugomvi baina yake yeye na wale watu wa mke wake, vyovyote itakavyokuwa, amsaidie mke wake katika kuwatekelezea haki wale familia yake. Wa hadha yazidu hubbiha lahu, na hii itaongeza mapenzi kutoka kwa yule mwanamke kwa huyu mume wake. Unapokuwa unajiweka karibu na ile familia ya yule mke wako, ukatengeneza mazingira ya kumsaidia mke wako awe karibu na familia yake, ni chanzo cha kuongeza chachu, ni chanzo cha kuongeza mapenzi baina yako wewe na yule mke wako. Wa ikramahu wa taqdirahu, na inaongeza heshima kwa huyu mwanamume, lakini pia inaongeza thamani kwa huyu mwanamume. Wakati mwingine yawezekana ikawa unamzuia mke wako kwa sababu ya tabia ambayo ipo kwa familia yake. Yawezekana ikawa yule mwanamke kila anapokwenda kuisalimia familia yake, baada ya ule muda anaokaa akitoka kule akirudi kwa mume wake, mume anaona mabadiliko ya tabia ya yule ambaye ni mke wake, tabia zake hazieleweki. Tumia hikma, tumia busara, lakini sio kumzuia asikutane na familia yake. Unapomzuia asikutane na familia yake kwenda kuisalimia, kuna mazingira wewe mwanamume unayaandaa na kuyatengeneza kwa yule mke wako. Wewe hautoishi na yule mwanamke milele. Kuna mambo mawili yanaweza kutokea kwenye ndoa. Jambo la kwanza linaweza kutokea wewe kufa. Pindi unapokuwa umekufa, yule mwanamke atakaa idda katika ile nyumba ambayo ni ya kwako, au hata kama ni nyumba ya kupanga. Lakini baada ya kuwa amemaliza idda, yule mwanamke anatakiwa kurudi wapi? Kurudi kwa familia yake. Ikiwa umemtengenezea mazingira familia yake aione si lolote si chochote, inafikia mahala anasema akinipenda mume wangu inatosha, nyinyi familia yangu kaeni pembeni, mjitenge na mimi. Ashakufa yule mwanamume, ashamaliza idda yule mwanamke, anatakiwa arudi kwa familia yake. Inampokeaje? Hauoni umetengeneza mazingira ya yule mwanamke kuchukiwa? Hauoni umetengeneza mazingira ya wale watoto wako kuteseka? Sio kila mzazi ambaye ana moyo wa huruma, sio kila ndugu ana moyo wa huruma. Wakati mwingine yule mwanamke amerudi na wale watoto wake, anaambiwa wewe ulikuwa unaringa kipindi ulipokuwa na mume wako. Sasa yule ambaye aliyekufanya uringe na pesa zake leo ameondoka, na wewe kama ulivyokuwa unatuona hatufai, basi na leo sisi tunakuona mara 10 yake haufai. Ondoka kwenye familia yetu. Mwanamke yule anarudi kule, anahangaika. Chanzo wale watoto kuwa machokoraa ni ule ugomvi uliotengeneza katika uhai wako baina yako wewe na familia ya nani? Ya yule mke dhidi ya huyo mke wako. Lakini sio lazima kufa, kuna kuachana pia. Jambo la pili, watu wamekaa kwenye ndoa wakashindwana, ima mwanamke kashindwa na tabia za mwanamume au mwanamume kashindwa na tabia za mwanamke. Tayari ushatengeneza ugomvi baina ya yule mke na familia yake. Anarudije katika familia yake?
Ndio maana nasema mume ndani ya nyumba anatakiwa awe msaada mkubwa wa kumsaidia mke wake kutengeneza mazingira ya kutekeleza haki za familia yake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni enyi Waislamu, enyi waumini, juu ya kutenda wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na msisaidiane juu ya kutenda dhambi na juu ya kutenda uadui. Usiandae mazingira ya yule mke wako kukata kizazi baina yake yeye na familia yake, na wala usiandae mazingira ya uadui kwa yule mwanamke dhidi ya familia yake. Msaidie awe anaipenda familia na kuiweka karibu. Wattaqullaha, na mcheni Allah, muogopeni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Hii ni Suratul Maida aya nambari 2. Wapenzi katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la kwanza miongoni mwa yale mambo ambayo leo tunayafanya kwa wake zetu ambayo ni dhulma.